Waziri Ummy Mwalimu ametuletea matone ya chanjo dhidi ya polio kwa watoto chini ya miaka 8. Ongera Mama Samia, ongera Ummy Mwalimu we, ongera Wizara ya Afya, ongera wataalamu wetu we. Tanzania bila polio inawezekana, watoto bila polio inawezekana, mkoa Rukwa bila polio mwe inawezekana, Sumbawanga bila polio inawezekana, Katavi bila polio inawezekana, Songwe Mbeya bila polio inawezekana, Kigoma Kagera bila polio inawezekana. Hakikisha mtoto anapata matone, matone ya chanjo dhidi ya polio.
Tupo katika mkoa wa Rukwa, katika eneo la mji wa Sumbawanga, hasa katika masuala mazima ya kampeni ya chanjo ya polio ambapo imeanza tarehe 21 mpaka tarehe 24 2023 katika mikoa sita ikiwa mkoa wa Rukwa, Kagera, Kigoma, Katavi, Songwe pamoja na Mbeya. Na kwa siku ya leo tunaye kijana mtoto Yohana Antony, naye atakuwa mawili matatu baada ya kutoka nchini Kenya katika sapoti ya mapambano ya ugonjwa wa polio, husani katika kuhamasisha jamii kuhusiana na elimu ya afya kwa umma, umuhimu wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio. Karibu sana Yohana.
Mimi kwa majina yangu naitwa Yohana Antony, mwimbaji wa nyimbo za Injili, pia na mwimbaji wa nyimbo za kizalendo, yani za kitaifa, yani kuhamasisha watu, yani kufundisha watu ni hivyo.
Bila shaka mtoto Yohana, baada ya kutoka nchini Kenya umekuja ukaimba wimbo unaohusiana na masuala mazima ya kuhamasisha jamii kuhusiana na masuala mazima ya chanjo ya matone dhidi ya ugonjwa wa polio. Pengine kwa nini uliamua kuimba wimbo huu?
Niliguswa moyoni, nikaamua nitoe wimbo wa kuhamasisha jamii, imradi ni kuhamasisha jamii ili wazazi wawalete watoto wao kuja kupata chanjo ya matone dhidi ya ugonjwa wa polio kama Wizara ya Afya ilivyosema. Ndio.
Pengine unawaambia nini sasa wakazi wa eneo la Sumbawanga, Rukwa pamoja na mikoa mingine sita ikiwemo mkoa wa Kagera, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi pamoja na mikoa mingine ambayo inahusisha na zoezi la kampeni ya chanjo ambayo imeanza tarehe 21 mpaka tarehe 24 mwezi wa 9.
Chanjo ya polio ni salama, haina madhara. Nilikuwa na washauri tu wazazi wawabebe watoto waje kupata chanjo ya polio, kwa sababu huu ugonjwa wa polio unaua. Unaua pia unamfanya mtoto anapooza. Sasa isifikie huko mpaka mtoto anakufa afu na chanjo ipo. Na ninachowashauri wazazi walete watoto sehemu ambazo tutapita. Tulikuwa tunawashauri wazazi walete watoto waje wapate hiyo chanjo ili wawe salama kabisa.
Bila shaka katika shughuli hii palikuwa na wadau mbalimbali ikiwemo Save the Children, WHO pamoja na UNICEF. Pengine unawaambia nini sasa wadau baada ya kushiriki kushirikiana na Wizara ya Afya katika zoezi zima hili?
Tunawashukuru wadau ambao wamejitokeza, UNICEF, Save the Children, zoezi la kutoa chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio. Tumeona kazi yenu ni kubwa. Tunasema Mungu awabariki sana sana sana.
Naam, mpendwa mtazamaji, kumbuka kwa jina langu ni Faustine Gimu na hapa ninaye mtoto Yohana Antony ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na Kizalendo. Ngoja sasa tuone tukio la kwanza haya alifanya katika eneo la soko la Mji Mwema, akitumbuiza hasa kutoa hamasa kwa wananchi kuhusiana na umuhimu wa chanjo ya matone dhidi ya ugonjwa wa polio.
Rais mzuri ni yule anayejali watu wake. Rais mzuri ni yule anayejali wananchi wake. Asante Rais Samia kwa ujumbe huu ulioutuma Rukwa, tumeupokea.
Kutoka katika eneo la Mji Mwema tuliweza kufika katika eneo ama kijiji cha Isesa, ambapo pia waliweza kumshukuru na kumbeba juu juu kutokana na wimbo mzuri unaohusiana na masuala mazima ya kuhamasisha jamii kuhusiana na ugonjwa wa polio na umuhimu wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio, ambapo ni chanjo ya matone inatolewa kwa watoto chini ya miaka 8 katika mikoa 6 kama nilivyokuambia hapo awali.
Rais mzuri ni yule anayejali watu wake. Rais mzuri ni yule anayejali wananchi wake. Asante Rais Samia kwa ujumbe
Mtoto aimbe moja. Haya, aimbe, hebu ongea kidogo.
Aimbe wimbo mmoja.
Wimbo mmoja. Haya, dakika ngapi? Dakika 5. Dakika 5 tunawapa. Dakika 5.
Naitwa Samson, Sifa Samson Kasuku, mimi ni mwenyeji wa hapa. Jamani wakina mama, tujitahidi kuwapeleka watoto kwenye chanjo ya polio. Mungu awabariki. Tukumbuke na kesho kwenda kumwona mtoto live. Hapa tumeonja tu, hapa ni matrela bado vile wenyewe.
Rais mzuri ni yule anayejali watu wake. Rais mzuri ni yule anayejali wananchi wake.
Na katika siku ya uzinduzi wenyewe ambayo ilifanyika katika eneo la uwanja wa Ndua, ikimaanisha kwamba Ndua shule ya msingi, mtoto Yohana Antony aliweza kutumbuiza, ambapo wanafunzi, mamia wanafunzi wajitokeza kwa wingi kwa ajili ya wimbo huo, ambapo walishukuru sana kutokana na wimbo huo.
Pengine mtoto Yohana, neno la mwisho unawaambia nini sasa Watanzania kuhusiana na kampeni hii ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio ambayo ni chanjo matone kutoka katika mikoa 6 ya Tanzania?
Yaani nilikuwa na washauri sana wazazi walete watoto wao waje wachanje chanjo ya ugonjwa wa polio ili wawe salama, kwa sababu ugonjwa huu ni mbaya sana. Yaani uliishaga toka huko zamani, umerudi tena, tunatakiwa tuukomeshe uishe kabisa. Tunawashauri sana wazazi, leteni watoto wenu kama walivyo. Tunashukuru sana kama walivyosema Wizara ya Afya, waleteni wazazi, waleteni watoto wenu waje wapate hiyo chanjo na wawe salama sana.
Rais mzuri ni yule anayejali watu wake. Rais mzuri ni yule anayejali wananchi wake. Asante Rais Samia kwa ujumbe huu ulioutuma Rukwa, tumeupokea. Asante Mama Samia kwa ujumbe huu ulioutuma kwetu, tumeupokea. Wizara ya Afya wametuletea matone ya chanjo dhidi ya polio. Waziri Ummy Mwalimu ametuletea matone ya chanjo dhidi ya polio kwa watoto chini ya miaka 8. Ongela Mama Samia, ongela Ummy Mwalimu we, ongela Wizara ya Afya, ongela wataalamu wetu we. Tanzania bila polio inawezekana, watoto bila polio inawezekana, mkoa Rukwa bila polio mwe inawezekana, Sumbawanga bila polio inawezekana, Katavi bila polio inawezekana, Songwe Mbeya bila polio inawezekana, Kigoma Kagera bila polio inawezekana. Hakikisha mtoto anapata matone ya chanjo dhidi ya polio. Hakikisha mtoto anapata matone ya chanjo dhidi ya polio. Ukipata ujumbe huu mweleze na mwenzio. Ukipata ujumbe huu mweleze na mwenzio. Aya mayona ya tata nguvu ni ningo palichisanu hadi pachitamfi, yani tarehe 21 mpaka tarehe 24 mwezi huu kutakuwa na matone ya chanjo dhidi ya polio kwa watoto chini ya miaka 8. Usikiapo ujumbe huu umunene numuzo. Hakikisha mtoto anapata matone ya chanjo dhidi ya polio. Hakikisha mtoto anapata matone ya chanjo dhidi ya polio. Ukipata ujumbe huu mweleze na mwenzio. Ukipata ujumbe huu mweleze na mwenzio. Usikubali ulemavu kwa mtoto, mkinge mtoto dhidi ya polio. Usikubali ulemavu kwa watoto, wakinge